Walitukmilu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, mkamilishe idadi ya siku za funga. Tumekamilisha. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumtukuze Mwenyezi Mungu Allah kwa yale aliyokuongozeni na kukupeni. Tumemtukuza. Ndio maana siku ile ya Idi tulikuwa kila mtu Allahu akbar, Allahu akbar, tunamtukuza na tunaendelea kumtukuza Allah. Wala'allakum tashkurun, la'alla nyinyi mtakuwa ni wenye kushukuru neema za Allah. Ndugu zangu, hapa ndipo palipokuwa na kazi kubwa. Allah anataka tumshukuru neema zake. Allah anataka tuingie katika dairatu shakirin alladhina yashkuruna ni'mat Allah. KUSHUKURU kuna kazi. Sisi kwa sisi tu wanadamu huwa tunapofanyiana mengi na mazuri na mazito yaliyomshinda mwingine, mwingine akaja akamfanyia, basi uungwana ni mtu kumshukuru mwenzake kwa lile alilomfanyia. Wewe ulikuwa huliwezi hili, ulikuwa huna hili, ulikuwa hulipati hili, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kiumbe mwenzako amekuja, amekusaidia umelipata, amekusaidia umeliweza, amekusaidia umekuwa nalo. Ni jukumu lako kumshukuru yule ndugu yako kwa kufanyia fedha ya kulipata lile jambo. Ndio maana Mtume katika hadithi nyingi ametufundisha hata sisi kwa sisi kushukuriana. Katika hadithi moja Mtume anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, mwenye kukufanyieni wema mlipeni wema wake. Sio amekufanyia tu bwana basi haya, mlipe. Amekufanyia zuri mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiuna, kama hamkupata la kumlipa kwa wema wake, fad'u lahu, muombeeni dua. Simwache tu mtu hivi hivi ndo kafanya, maanake kama kwamba hakuna chochote alichokifanya. Muombee dua kwamba tunakuombea Bwana, tunakushukuru Bwana kwa hili ulilotufanyia, ndio maana yake. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema, man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llah, au lam yashkuri nnas lam yashkuri llah man lam yashkuri nnas, asiyewashukuru watu basi hata Mola wake hatomshukuru. Mshukuru Allah na washukuru pia watu. Hizi zote ni durus ambazo sisi tunapewa ili tuwe miongoni mwa watu wenye kushukuru shukuru. Ndugu zangu, hakuna anayenipinga kwamba neema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi sana, tunazoziona na tusizoziona. Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa hivi unanisikia, hiyo kunisikia haya ninayoyazungumza ni neema miongoni mwa neema za Allah. Wapo watu hawasikii mpaka tuwape ishara. Hiyo wewe kuniona, usingeniona kama si neema ya Allah aliyokupa ya kuweza kuona. Wapo watu hawaoni. Hiyo kwamba nami nasema nawe unasema, hizi ni neema zake Allah. Unavuta unatoa pumzi, shahiqan wa zafiran, tilka min ni'amillah. Ulipoamka umeweza kula unachokipenda. Kuna watu wana uwezo mkubwa lakini hawali wanavyovipenda. Umekwenda haja, umetoa ulichotoa, ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawendi haja miezi miwili. Kuna watu hawapati neema ambazo sisi tunazienjoy. Si ni neema za Allah. Na nitazungumza ngapi? Mwenyewe Allah katika Suratu Nahl anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Mnapozihesabu neema za Allah hamufikii idadi yake, kwa sababu sisi tutasema zile tunazoziona, lakini je zile ambazo hatuzioni? Zile tunazozijua, lakini je zile ambazo hatuzijui? Zote ni za Allah na ametupa bila kupeleka application.
Tumeziona tu, tunazo. Fahal shakarta, ipo siku umezifikiria hizi neema ukasema ya Rab, nakushukuru kwa neema ulizotupa. Allah mwenyewe anasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye tabia ya kushukuru, ni wachache. Anasema hivyo Allah, pamoja na kwamba anasema wabatha fiha rijalan kathiran wa nisaa. Sisi tumeumbwa hapa duniani, tupo wanaume wengi na wanawake wengi, lakini katika hao wengi kama utawatoa wenye kumshukuru Allah, anasema wa qalilun, ni wachache. Tusije nasi tukawa miongoni mwa hao wengi ambao hawakumshukuru Allah, tuwe miongoni mwa hao wachache wanaomshukuru Allah.